Bonanza hili ambalo tunalimaliza mchana huu limehusisha michezo mingi sana, michezo ya mipira, lakini na ile mingine iliyokuwa inajumuisha wabunge wengi wengi kama vile kamba, kukimbia kwa gunia, mayai na kufukuza kuku. Hata yule ambaye leo hakutaka kucheza akacheza kwa kufukuza kuku. Kufukuza kuku si kazi rahisi, lakini inamotisha kwa sababu ukimpata ni wako tayari nyama ya mchana. Kwa hiyo hili nalo ni jambo jema. Tunaweza tukatafuta michezo mingi zaidi tukaiongeza kwenye michezo hii. Ndugu wabunge wenzangu, mara kadhaa tunapoanza session za bunge tumekuwa tunakumbushana waheshimiwa wabunge kushiriki michezo ambayo inawezesha mwili wetu kuufanya kuwa na uwezo wa kushiriki matukio mengine ya kimwili. Hii ni pamoja na kazi kubwa mnayofanya ndani ya bunge, lakini ziara nyingi mnazozifanya. Ukishafanya mazoezi unakuwa uko tayari kushiriki ziara zako zote. Mheshimiwa Spika, umegonga mahali pazuri sana kutuanzishia bonanza kwa sababu kwa nature ya majukumu yetu sote, watumishi pamoja na wabunge pamoja na baraza la wawakilishi, tunatumia muda mwingi sana kukaa kujadili mambo kupitia vikao vyetu ndani ya bunge. Lakini michezo kwetu sisi wabunge ni muhimu zaidi, kwa sababu hii inatufanya tuwe na afya bora wakati wote. Na leo hii baada ya hapa kila mmoja ataprove hili kwamba baada ya ushiriki wake ameweza kuona mabadiliko ya mwili wake na kwamba ana uwezo sasa kwenda mbali zaidi. Hata ukiamua kufanya mazoezi kuanzia leo ya kutembea, utatembea kwa umbali mrefu. Kwa hiyo michezo hii inatufanya sisi tuwe na afya bora zaidi. Lakini mbili, leo tumeweza kukutana hapa na tumechangamana. Tuko wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna wabunge wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi. Kukutana kwetu hapa tunafahamiana. Na leo tumekuja hapa tumekuta uongozi wa shule St. John's na walimu nao wameshiriki na sisi, tumefahamiana. Na wale wote ambao wametamani kuja kuona mwenendo wa mashindano haya tumefahamiana nao. Na tumepata fursa pia kukutana na vijana wetu wanafunzi wa shule hii ambao tuko nao hapa. Jambo hili linaongeza uelewa wa mtu mmoja mmoja, lakini kufahamiana. Kwa hiyo kwenye michezo, moja kati ya faida kubwa tunayo ni furaha, lakini pia urafiki, lakini pia na undugu ambao tunaujenga kupitia michezo yetu.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.